Tabia za kimagharibi watu wamezichukua. Ile kupata mwanamke kama wale mama zetu sisi. Hivyo wanawake wa kileo waweza, sisi tutakuwa tuona mama zetu tumeishi sisi majumba hayana umeme, hakuna hita, hakuna jiko, hakuna oveni, hakuna microwave, hakuna chochote. Lakini saa 7 ya usiku mama ataamka anapika daku. Watu walikuwa hawali daku la maharage ya sukari. Si ndio madaku tunakula sasa hivi? Wanawake wakishapika futari zile futari zarudiwa. Hatusemi haramu. Lakini sisi kama wazee wetu sisi ilikuwa lazima walentee wapate mchele. Lazima yani daku. Hii siku ya pili ataona funga haiji, anasema haipandi namna akikosa wali. Kwa mama ataamka saa 7 achukua makumbi au kuni akoka. Kwa macho yetu twaona atapika chakula, baba ataamshwa, tutaamshwa na sisi tutakula. Asubuhi mama lazima ambandikie baba maji ya kuoga. Labda itokee siku sijaona, mama ataamka atambandikia mzee maji, mzee atakwenda chooni ataoga. Hayo ni maisha ya wanawake ambao wazee wetu sisi. Leo kuna wanawake hao. Kwa nini ukiambiwa hawa watu waliishi miaka 51 hawajaachana, unashangaa nini? Chakula kile kinaandaliwa, hichi ni chakula cha mume wangu, kama anakula na watoto, lakini sehemu hii ya baba. Matandu yale yataandaliwa, matandu mama atachukua samaki amchambua miba yote, alafu amsagasaga na yale matandu, mahaba yale, hii haya ya baba. Kwa nini mzee asinjoy? Nyingine atamwajua leo mwapikiwa wali na rice cooker, haina hata mahaba. Enda tu. Yani maisha tunaoishi sisi, wallahi mimi mzee wangu siku moja ananiambia nyinyi hamna kula hamna mapenzi, mmekosa vitu hivi. Mmekosa kula na mapenzi. Kwa mhangaika sana. Wallahi Allah mrehemu mzee wangu. Mmekosa kula, mmekosa mapenzi. Mwenda tu. Kwa hiyo watu kama watarekebisha tabia zao, watafahamu ile maana ya kwamba mimi ni mke kwa mume wangu. Akhlaqi zikawa nzuri katika majumba, basi jambo hili litapelekea ndoa zetu kudumu.
شبكة الهلالي السلفية. Al Hilaaly Online TV.